Akasema kuna katoto kanachunga mifugo. Samueli anauliza kanani? Ndipo Yese anasema wangu. Huyo alisahaulika kusahaulika. Baba alimsahau. Watakuwa wanadamu hawa. Watu wanaweza kukusahau hata kwenye vikao vya ukoo. Wakati fulani anaweza kusema fulani naye atachangia hoja, labda tumuite hivyo hivyo. Hawaja kuhesabu, lakini Yesu Kristo amekuhesabu uko kwenye namba, uko kwenye namba ya Bwana. Yesu anasema yuko kijana mmoja anachunga kondoo anaitwa Daudi, yuko kule, lakini kwa habari ya ufalme sidhani. Samueli akasema naomba mkamwite. Rawakataboshekeria mambo. Unaweza ukasahaulika na ndugu zako, lakini Yesu anakukumbuka. Akota basamba light misori. Kama sio Yesu wengine tusingefika hapa, kwa kuwa familia zetu na ukoo wetu wasingetuhesabu. Wao walijua kuchaguana, wao walijua kuchaguana. Wengine wakadharaulika kwa sababu hawana pesa, wengine wakadharaulika kwa sababu hawana chochote cha kuchangia, lakini Yesu Kristo ametukumbuka. Nataka unisikilize na usikilize maneno ya Mungu ambaye amekukumbuka. Haleluya. Pengine usingepata wokovu, ila kwa sababu Yesu amekukumbuka ndio maana umeupata. Pengine usingeupata, pengine usingeupata, pengine usingeupata. Unajua wengine mnajiangalia hali mlizo nazo, unafikiria tunaokoka labda ni maskini. Usichezee, ni Mungu amekukumbuka. Hata Daudi alikuwa maskini, lakini Mungu kawaacha watu wenye heshima zao, watoto wa matajiri akawaacha, akamkumbuka mchunga kondoo. Ndivyo tunavyokumbukwa na Mungu. Sema haleluya. Biblia inasema akaenda kuitwa Daudi, kijana mdogo anayechunga kondoo kwa uaminifu, ambaye hawezi kuzikimbia kondoo. Zilikuwa kondoo za baba yake, alizichunga kwa uaminifu. Wakati alipokuwa anatumwa kuchunga, Biblia inaniambia alitokea dubu na simba, Daudi akiwa peke yake. Daudi wakati hana baba kule porini, yuko mwenyewe tu na Bwana Yesu, anachunga kondoo. Na kama Daudi asingemtegemea Mungu, wangemkuta Daudi marehemu. Mama yake angekuta Daudi amekufa, baba yake angekuta Daudi amekufa, kaka zake angekuta Daudi amekufa. Lakini Daudi toka kijana mdogo alimjua Mungu. Kuna faida kubwa kumjua Mungu. Kuna faida kubwa kumjua Mungu kuliko mama yako, kuliko baba yako, kuliko mke wako na mume wako. Iko faida kubwa. Kiko peke yake porini, kikaona kondoo imevamiwa na simba, alafu kikatafakari, mimi nimetumwa kuchunga kondoo, alafu yule kondoo ameshikwa, anamlilia Daudi, bre bre bre. Daudi alisikia huruma, hakupenda kondoo inakufa, anaona hakupenda kondoo inakufa. Daudi akajiona yeye ameaminiwa, alafu zile kondoo zinamtegemea. Daudi akajiongeza, ninategemewa na hizi kondoo. Simba hawezi kuua kondoo na mimi nipo, na kondoo nazo zinanitegemea, hivyo nitanyoka na simba. Kati ya simba na mimi itafahamika nani shujaa. Sema wewe shujaa. Ndipo Daudi wakati anatafakari hivyo, huku akimtumaini Mungu, rakatabosambo, alikuwa anamtumaini Mungu toka utoto. Hakusema baba mama, hapana. Anasema Bwana ni ngome yangu, anasema tena nuru yangu likabakuta, anasema ni wokovu wangu, anasema ni ngao yangu, nimwogope nani? Ni huyo aliyeimba uzeeni, anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki anaachwa, Sema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Ni raha kwa kwenda mbele. Ujana ni raha na uzee ni raha ukiwa na Yesu. Ikabasambele. Haleluya, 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 haleluya. Akamrukia simba kwa mikono, akampasua simba, alafu akaiokoa kondoo. Hiyo kazi yetu ya kuokoa nyinyi. Tunarukia simba, tunawarukia wana simba, na madubu nayo tunarukia, alafu tunawapasua ili nyie muwe salama, ili nyie muwe huru, ili mfurahie maisha yenu, ili mfurahie familia zenu. Sema wow. Mungu akawa anaangalia huyu mtu, akaona anafaa, ana huruma na wanyama. Je, wanangu, mtu ana huruma, anajitolea pambane na simba aokoe wanyama wa baba yake. Huyu mtu nikimsogeza hapa apiganie Israeli atafaa sana, atafaa sana. Hakuona mtu mwingine wa kupigania Israeli isipokuwa Daudi. Wakaenda kumwita Daudi, amevaa shuka golole, kavaa shuka na kaptula, lakini upako unafurumia kila basondo. Kitoto kinakuja pale, hakijui kesho yake, kwa kuwa kesho yake iko na Mungu, kwa kuwa na chenyewe kinamwishia Mungu. Basi Mungu akafanya kesho yake kuwa ya kicheko, akaifanya kesho yake kuwa ya furaha, akaifanya kesho yake kuwa ya shangwe. Biblia inasema alipotokea Daudi, ndipo Samuel akasema huyu ndiye Bwana amemchagua. Kama kawaida yenu kina mama, mkapiga vigelegele pale, vijana wakapiga mirusi, wakashangilia. Alafu jamaa amevaa shuka tu, anasema huyu ndio atakuwa mfalme wa Israeli. Nimeanza na wewe huko nikiwa na maana alitoka chini kwenye zizi la kondoo na kupelekwa ikulu juu, akakalia ikulu ya Wayahudi, akapandishwa kutoka kwenye zizi la kondoo na kuwa mfalme. Hayo ni mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Utanielewa zaidi ya hapa. Wakati Daudi anachaguliwa hawakuelewa wengine, kaka zake wale hawakuelewa vizuri, lakini Mungu alikuwa amemchagua. Alafu Daudi akaanza kuishi, anatembea maisha matakatifu, kikamiminiwa mafuta yote ya kitumishi ya kifalme. Samuel akayamimina yote, kayamimina yote. Roho Mtakatifu akashuka, akaanza kutembea na Daudi. Sasa sikia, huyu Daudi si mwingine, ni yule aliyemkata kichwa Goliath. Ni yule Daudi aliyekimbiza majeshi ya kigeni. Huyu Daudi maisha yake yalikuwa ya chini kabisa. Hata mfalme Sauli alipoona kazi ya Daudi nzuri, akasema, Daudi, nikupe binti yangu uoe. Daudi akasema, sikiliza, mimi ni maskini, ukoo wangu ni maskini, sina mali za kuoa mtoto wa mfalme. Akawa kama alivyo, sio vijana wa sasa hivi, tuna hiki nyumbani, tuna hiki nyumbani, tuna kile nyumbani. Kuwa kama ulivyo wewe. Kama nakupenda kupende tu, kuwa kama ngumi akupende tu, sikio kama nini akupende tu, akupende tu. Mtu asikupendee vitu. Mtu akikupendea vitu vikipotea, pendo unatoweka. Alipenda vitu. Mtu akikupendea wao, kuna wakati itasinyaa. Akupende kama ulivyo.
Nenepa. Mungu anakupendea mnene umetingishika, kuna wakati utapungua. Akupende kama ulivyo tu. Akupende kama ulivyo tu. Utu tubinti tunakuwa mnatupenda penda, bado maumbile yanaendelea kubadilika. Unasema na umbile la kizungu linakuja kuchange, linakuwa la Kinyakyusa. Kuna mtu mmoja namjua vizuri, niko naye hapa, anajua kupenda. Alinipenda kama nilivyo. Sikuwa hivi, akanipenda hivyo hivyo. Kazi yake ni kwanza kutusafisha, alafu anatunoa. Na hizi shepu hatukuwa nazo, ni yeye ametuletea hizi shepu na miondoko. Tulitabasamu. Wengine alitukuta hata tujui kutembea vizuri, hatujui miondoko, lakini baada ya kutukomboa akatufundisha na miondoko. Huyu ajabu anakupenda kama ulivyo, nasema njoo kama ulivyo tu. Huyu ni wajabu kabisa. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Daudi akawa mfalme. Sikiliza, katika ufalme wake hakuna kitu Daudi aliheshimu kama ibada.